Program. We must change it. There is something fundamentally dysfunctional about our development program and paradigm. Na ndio sababu hiyo nimesema tutabadilisha mambo. Nimesema ya kwamba tutakuwa na mpango mpya. Tumeendelea na ile mpango ya bottom up, tumeleta watu tumefikisha hapa. Sasa hiyo bottom up must give way to a new program ya kusukuma sasa Kenya isonge mbele. It is a continuation from bottom up, charging forward, transforming the nation and taking Kenya to economic freedom all the way to putting Kenya as a first world country. Mimi nimesema tunatengeneza mpango mpya ya trilioni 5. Sikizeni bwana. Ya trilioni 5. Yes. Nasikia kuna viongozi wengine wanasema haiwezekani, ati ni ndoto. Ni kwa sababu akili yao ni kidogo. Nyinyi mnanielewa? We are rolling out a 5 trillion shilling program because if we continue at the rate at which we have been continuing for the last 60 years, this country will continue to lag behind. Hatutaweza kufika mahali nchi zingine zimefika. We must change our planning. We must change our development model. And we must do new things in different ways for us to be able to get Kenya where we want to go. It is said, madness is doing the same thing year and year, over and over again, and expecting different results. We are not mad people. We know what we want to do. We cannot continue doing these things the same way, in the same manner, and expecting that Kenya is going to change. Nyinyi mnanielewa? Na hii Kenya itabadilika, my friends. Mimi nataka niwaeleze. Hii itabadilika tukiangalia hivi na macho yetu. Hii Kenya itabadilika. Wacha niwaambie sababu gani Kenya itabadilika. Mnanielewa? Wacha niwapatie mfano kidogo ndio mjue Kenya itabadilika. Leo jioni naenda kupatiana nyumba 5,000 hapa Mukuru. Watu waliokuwa wanaishi slums, watu waliokuwa wanaishi mahali hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara. Leo saa 11 naenda kuwapatia manyumba hapa Mukuru. Mtu amekuwa anaishi slum, leo atapanda ghorofa ya 14 aende aishi hapo, hapo ni kwake. Hizo manyumba tunajenga kufikia sasa nyumba 240,000. Ukienda Garissa utakuta affordable housing. Ukienda Lamu utakuta affordable housing. Mombasa, Kisumu, Migori, Eldoret, Nakuru, Mwingi, nilikuwa Makueni, watu wa Funyula, kila mahali. Na hiyo ni kazi ya miaka 2. Tukikamilisha hiyo kazi kwa miaka 2, mimi nataka niwaeleze, kama tungeanza hiyo kazi miaka 20 iliyopita, si Kenya ingekuwa tofauti leo? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Inawezekana, haiwezekani? Wakati nilianzisha hiyo mpango, watu wengi waliniita majina, oh Zakayo, sijui nani, oh sijui nini. Lakini leo mambo yanaonekana. Ni kweli ama si kweli? It is possible for us to change this nation. Mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, mkubali tushirikiane. Na ndio mimi na Mheshimiwa Raila Odinga tulisema tuache siasa ya ubaguzi, siasa ya chuki, siasa ya ukabila. Tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani, my friends? Si umoja ni nguvu? Tunaelewana? So hiyo program ambayo nimeanzisha ya trilioni 5 tulianza juzi, inaenda kwenye bunge. Sasa mbali na kujenga affordable housing, leo hapa bila ya kukopa pesa ya mtu, hapa tunajenga international stadium inaitwa Talanta. Na mbali na hiyo international stadium inaitwa Talanta, tunajenga stadiums zingine 27 Kenya.
Kwa sababu tunataka kuwajumuisha vijana wetu wote. Kenya is a